Sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtuma yeye pamoja na masahaba wenzake waende baadhi ya sehemu wakafundishe watu dini. Baada ya vita vya Badri na yaliyotokea katika vita vya Badri, wale makafiri pamoja na kujipanga kwao, lakini Mwenyezi Mungu akawajaalia wakapewa funzo moja zuri sana. Walikuwa na uchungu, wakawa wanatafuta njama, ni vipi tutawapata hawa Waislamu tulipize kisasi. Lakini wakahisi kuwa tukiwafuata Waislamu uso kwa uso hatuwawezi. Ikiwa walikuwa watu 313, sisi tulikuwa watu 1000 na walitushinda. Leo hii hawa watu wamezidi kuwa wengi, sisi kuwapata alafu tulipize kisasi chetu si jambo rahisi. Kwa hiyo wakawa wanatafuta njia ya vitimbi ya kuwamaliza Waislamu. Mmoja kati ya makabila ambalo likiitwa kabila la Hudhail likayafuata makabila mawili. Yani hawa Hudhail kuna mtu wao aliuliwa katika vita vya Badri. Sasa kuna makabila mengine mawili wakayafuata, wakayaambia sisi tutawalipa, lakini twawaomba muende kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, muende kwa mtume. Mukifika kwa Muhammad mwambieni kuwa katika kabila lenu kuna watu wamesilimu na hawaijui dini. Kwa hiyo Muhammad awape watu katika masahaba zake, mwende nao kama vile wanakuja kwenu kuwasomesha, alafu mkifika njiani tujulisheni, twataka tulipize kisasi chetu kwa hao watu. Hii ni njia ya vitimbi, njia ya kudanganya. Maanake wamejua tukiwafuata Waislamu hatuwawezi. Yale makabila mawili kwa kuwa yameambiwa yatalipwa, yakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda kumwelezea Mtume kwamba katika wao kuna watu wamesilimu na dini hawaijui. Kwa hiyo wataka Mtume atoe masahaba waende wakawafundishe dini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawatoa masahaba 10. Yani Mtume aliwaamini akawapa masahaba wangapi? 10. Hawa nendeni nao, watawafundisha dini, watawafundisha sheria za Uislamu. Mtume akawatuma hawa masahaba 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kiongozi wenu atakuwa ni Asim ibn Thabit radhiallahu anhu, mmoja katika masahaba. Asim ibn Thabit atakuwa ndio kiongozi wenu katika hii kazi nzima ya kuwafundisha watu dini. Masahaba wakatoka kuelekea katika kazi waliopewa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika sehemu ambayo maarufu ilikuwa ni sehemu ina maji ikiitwa Ar-Raji', mahali jina kama hilo, hawa Hudhail ambao ndo waliowatuma wale makabila mawili wakaombea watu, hawa Hudhail wakajua kuwa wale watu tuliotaka waje ili tuje tulipize kisasi tayari wako njiani, waja wanakuja na wale watu tuliowatuma, kwa hiyo nafasi yetu iko tayari. Wakatoka kama watu 100 namna hii, na hawa watu 100 kila mmoja ni hodari wa kurusha chembe, manake ni watu wakirusha hawakosi. Wakawafuata Waislamu, wakawa wanafuata zile alama zao, wanawatafuta. Wakafika mahali fulani ambapo Waislamu waliwahi kukita kambi kidogo, kisha waendelee na safari yao. Wakifika wakaona kuna alama za kuwa walikula tende, wakazishika zile tembe ya ile tende, wakaitizama, wakaitambua hii ni tende ya Madina. Yani watu walikuwa wajuzi mpaka wanajua tende za Madina tembe zake ziko design fulani, tende za Maka tembe zake ziko design hii. Kuangalia ile tembe wakajua walokula hii tembe ni watu wametoka wapi? Madina. Kwa hiyo hawa ndio wako mbali na hapa. Wakaendelea kuwatafuta mpaka wakawafikia.
Waislamu walipowaona wakajua kuwa hapa hakuna kheri. Kwa hiyo wakatafuta mahala juu ya jabali, juu ya mlima, mahali pako juu, wakapanda, wakakataa kushuka wale Waislamu 10. Wale mabwana walipofika chini wakawaambia Waislamu, shukeni na sisi tutawapa amani. Yani hatuwezi kuwadhuru, hatuwezi kuwafanyia baya, muna amani nyinyi, shukeni. Na wakati ule ukimwambia mtu nimekupa amani, halafu ukaivunja ile amani uliompa, basi wewe ni katika watu wenye vitimbi na watakaniwa uchukuliwe hatua. Yaani ukimpa mtu amani hautakaniwi kuivunja ile amani ambayo umempa. Wakamwambia Waislamu tumewapa amani. Huu kiongozi wao Asim ibn Thabit akakataa, akamwambia Waislamu wenzake, wallahi mimi leo siwezi kuingia katika amani ya kafiri. Hawa hawana kheri na sisi, si wa kweli, ni uhadazi huu. Wale wakawa walazimisha Waislamu wafanye nini? Washuke. Waislamu hawataki. Basi Asim akapambana nao yeye na wenzake ambao walikataa kuwa chini yao. Wakapambana nao, wakapambana nao mpaka wakamalizwa. Kukabakia watu watatu katika wale watu 10. Hawa watu watatu ikawa ni Zaid ibn Dathinna pamoja na Khubayb ibn Adi pamoja na sahaba mwingine. Wakahakikisha kwanza, mumetupa amani. Wale wakamwambia tumewapa, shukeni. Mumetupa amani, tumewapa, shukeni. Wakashuka. Wakishuka wakawashika, wakawafunga makamba, wavunja ile ahadi eh? Wakawafunga makamba. Yule mmoja katika wale watatu waliobakia akasema haiwezekani, wallahi hii ndiyo mara ya kwanza Waarabu wanafanya vitimbi, yani wanatoa ahadi alafu wanavunja ile ahadi yao. Hii kwa mara ya kwanza. Yule mmoja akakataa, akapambana nao, akipambana nao akamaliza, wakabakia watu wawili, Zaid pamoja na Khubayb. Hawa wawili wakashikwa, wakapelekwa mpaka Makka kwa wale waliouliwa watu wao, wakaenda wakauzwa huko. Na hichi kisa ni sahihi, kimetajwa na al-Imam al-Bukhari. Walipokwenda Makka wakawauza kama watumwa, na ni masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wamechukuliwa kivitimbi. Na hawa masahaba walikuwa katika masahaba wasomi, kwa sababu Mtume alikuwa awapeleka wakafundishe watu dini. Bila shaka walikuwa ni masahaba wenye ilmu, masahaba, na masahaba wote wa Mtume wana ilmu, wote ni wasomi, lakini hawa Mtume aliwachagua, bila shaka walikuwa na ubora fulani. Huyu Khubayb akenda akauzwa kwa watoto wa bwana mmoja ambaye aliuliwa baba yao katika vita vya Badri. Wale watoto walipomuona yule Khubayb yuwauzwa, wakamnunua, baba yao akiitwa Al-Harith ibn Amir. Na wale watoto wa huyo Al-Harith ibn Amir, Harith aliuliwa katika vita vya Badri, alikuwa katika makafiri. Alomuua Harith ni huyu Khubayb. Kwa wale watoto wa Harith aliouliwa walipomwona Khubayb yuauzwa na huyu ndo alotulia baba yetu, wakamnunua wao. Hawakumnunua kwa lengo wawe mateka, wamemnunua wataka wakamuue, walipize kisasi cha baba yao. Walipomnunua wakawa wanaketi naye kama mateka kwa kama siku 5 mpaka 6. Wakawa wanashauriana, mwisho wakakubaliana tumuueni. Kwa hiyo Khubayb siku katika masiku, na bado ni mateka, ameomba kwa wale wanawake wa huyo Al-Harith aliyeuliwa. Hawa wanaotaka kulipiza kisasi ni watoto wa kiume. Sasa kuna na wale mabinti wa yule baba aliyeuliwa vita vya Badri. Khubayb akamwomba mmoja wao kijembe, kaomba kijembe kwa ajili ya kujinadhifisha, akapewa. Na wale wanawake walimpa kile kijembe wakiamini kwamba huyu sahaba twaona ana alama za kuwa ni mtu mzuri, mpaka walikuwa wakisema wallahi, mara mmoja akisema mara aitu asiran qattu khairan min Khubayb, sijaona mateka mzuri, mateka bora kama nani? Khubayb.
Wamempa kijembe. Mara mtoto wao mdogo amekwenda kwenda, amecheza cheza, amefika kwa mateka. Mateka ana kijembe, na wewe ukiwa mateka wajua hawa watu wataniua, halafu umepata nafasi ya silaha ndogo kama kijembe na kumekuja kitoto. Wakati mwingine unaweza kuona na mimi hasira zangu, acha mmalize kwa hichi kitoto, acha na mimi nikichinje ndo nchinjwe vizuri. Yule mwanamke alipomuona mtoto wake yuko kwa Khubayb akashtuka kwamba huyu ana kijembe, mtoto wangu, na yeye mwenyewe ajijua atauliwa, wanaomuua ndugu zetu, asije akammaliza mtoto wangu. Khubayb akamwambia tulia, mimi siwezi kukumalizia mtoto wako, siwezi kumuua. Akamchukua mtoto akamregesha kwa mamake. Wale mabwana walipokuja kumchukua Khubayb waende wakamuue, Khubayb aliwaomba kwanza, niacheni ni swali rakaa ngapi? Mbili. Mpaka hadithi inasema innahu awwalu man sanna rak'ataini inda alqatli, ndio wa kwanza aliweka sunna ya kuswali rakaa ngapi? Mbili kabla hujauliwa. Wa kwanza ni Khubayb. Sasa hapa ndio tuingia katika ile maudhui yetu ya kuhakikisha kwamba una utulivu ile siku ya nini? Ya mauti. Yeye ajijua atauliwa, na sisi tunajua katika stage kama hiyo hawa watu wataniua. Huwa sana sana ukiomba msamaha, sio ukilalamika, ukilia, sitofanya tena, mambo kama hayo, ili mradi uachwe. Lakini Khubayb hana wasiwasi, yani moyo wake umetulia. Ameomba kwanza apewe nafasi ya kuswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Jamaa wakampa nafasi, akaswali rakaa mbili. Aliposwali rakaa mbili na aliziswali, alipopiga salamu akamwambia wale watu, lau sikuwa mimi yani nakimbia msije mkasema. Alipoona tutamuua ya babaika, akawa yoswali swala haimaliziki, aswali swala ndefu, manake ajua akipiga salamu tu si tutammaliza. Asema lau sikuwa mimi, sitaki museme hivyo, museme nilikuwa nababaika, ningeliendelea kuswali. Yani bado natamani niendelee kuswali, lakini sitaki museme nilirefusha swala kisa na sababu naogopa kuuliwa. Kwa hiyo nimeikata kwa sababu msione naogopa kufa, niko tayari mimi, lakini ni kwa sababu nyinyi msiseme kuwa mimi naogopa kufa, ndio nimeona hii swala niipunguze, lakini ningeliendelea. Wakamchukua Khubayb watakawamalize. Ndio pale Khubayb akasema yale maneno maarufu, akasema walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazzai. Haya ni maneno Khubayb aliyasema kabla afe, na kila mmoja katika wale waliouliwa kule kabla afe kuna maneno alisema. Huyo Asim kiongozi wao kule ambaye alikataa kushuka chini ya wale watu, alipomalizwa kuna maneno alikuwa akisema. Hata walikuwa kila wanayemaliza wakimchukua wakimfanya hivi. Khubayb, Mwenyezi Mungu, huyu Asim Mwenyezi Mungu akauzuia mwili wake, alituma wadudu ambao wauma, na akikuuma ule mdudu sikia uchungu, wakawa wameuzunguka ule mwili, ikawa wale watu hawawezi kufikia mwili wa ule Asim. Wote masahaba wengine waliweza kumshika huyu wakamfanya hivi baada ya kuwaua, lakini Asim mwili wake hawakuweza kuupata. Mwenyezi Mungu aliutumia wadudu, ikawa ameuzunguka. Ukiusongelea wale wadudu wa kuuma, na wakikuuma wanaumiza ajabu, jamaa wakauacha. Khubayb asema mimi sijali, walastu ubali hina uktalu muslima, sijali mimi wakati ninapouliwa hali ya kuwa mimi ni Muislamu, sijali. Ala ayi jambin kana lillahi masra'i, sijali niliuliwa nikaanguka kwa ubavu gani, nilianguka ubavu huu, muhimu mimi niliuliwa nikiwa ni Muislamu. Asema na haya yote ya kwamba sijali, wadhalika fi dhati lilah, ni kwa sababu nauliwa kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Yani roho yangu mimi haina wasiwasi, maadamu nauliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, niangukie huku niangukie huku, mimi sijali. Kabla ya kuuliwa, ndio pale ule nani Abu Sufyan akamuuliza, Akamuuliza Khubayb, waonaje kama ingelikuwa hapa ulipo wewe yuko Muhammad hivi sasa? Yaani Muhammad ndio yuko hapa, twataka tumuue, wewe uko kwenu na watu wako uko salama nini? Khubayb akamwambia, wallahi siko tayari mimi kule Muhammad aliko adungwe na mwiba. Yaani wachakuwa hapa alafu mwe mwataka kumfanyia haya mnaotaka kunifanyia mimi, wacha hilo mkubwa, mwiba wenyewe mimi siko tayari umdunge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Abu Sufyan alitoa yale maneno maarufu akasema, wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sijaona mtu anayempenda sana mtu kama masahaba wa Muhammad wanavyompenda sana Muhammad. Haya aliyasema kabla Khubayb auliwe. Kisha mmoja katika wale watoto wa Al-Harith anayeitwa Uqba akasimama akaenda akammaliza Khubayb. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Mtume aliwatoa waende wakafundishe watu dini, ukiwaangalia na sisi zaidi tumemili upande wa huyu Khubayb, ukiwaangalia utaipata ile picha ya tunachokielezea kuwa walikuwa na kitu kinachoitwa atumaninatu inda almaut, yani mtu yafika siku yake ya roho kuondoka, lakini ana utulivu wala hana wasiwasi kwamba roho yake yaondoka, hana wasiwasi. Bali nenda kwa tabiina, mtizame mmoja akiitwa Abdullah ibn al-Mubarak. Abdullah ibn al-Mubarak ilipofika siku yake ya kufa, na huyu katika tabiina, yule mtumishi wake akiitwa Nasru akaanza kulia, alia kweli kweli, machozi. Ameona Abdullah ibn al-Mubarak yeye na mbele za haki, na alikuwa katika ulama ya Abdullah ibn al-Mubarak. Yule bwana Abdullah akamuuliza, kipi kinachokuliza? Ma yubkika, amuuliza yule Nasru, ma yubkika? Yule akamwambia, dhakartu ma kunta fihi minan na'im, nakumbuka neema ambazo Mungu alikuwa ankujalia, wa anta huwa dha tamutu faqiran ghariba, na hivi sasa wewe wafa hali ya kuwa ni maskini, hali ya kuwa wewe ni mgeni, huna watu, yani wafa maskini, kifo ambacho. Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia, la, wala usisikitike, kwa sababu mimi kuanzia niko hai, yani kabla haijafika hii siku, alikuwa mara kwa mara namwomba Mungu anijalie siku yangu ya kufa nife hali ya kuwa ni fukara, lakini maisha niishi maisha ya watu wenye uwezo, ila siku ya kufa nife hali ya kuwa ni maskini. Kisha akamwambia yule bwana, ukiona roho yangu iko karibu kutoka, nilakinishe shahada. Na hichi kisa kimetajwa katika kitabu kile cha masala ya mauti cha Ibn Kathir kama sikosei, tunacho. Akimwambia ukiona kwamba wakati wangu umekaribia, basi nikumbushe. Ni cha al-Imam al-Qurtubi, At-Tadhkira fi Ahwali al-Mauta wa Umuri al-Akhirah. Nilakinishe shahada na usiregele tena mpaka unione labda nimezungumza maneno mengine ndio unilakinishe tena shahada. Yani mtu imefika siku roho yake ataka kumtoka, lakini hana wasiwasi, hana wasiwasi kabisa. Amwambia Nasru, mimi siku zote nilikuwa nikiomba siku yangu ya mwisho nife kifo cha kawaida, kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi. Na kwa nini mtu awe na wasiwasi na aliishi kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu? Kwa nini awe na wasiwasi? Huu msahafu tunaousoma huu, hichi kisomo tunachokisoma cha Hafsi an Asim, hii riwaya tulioishika ambayo twaelezwa katika hadithi kwamba Qur'ani iko kwa visomo saba, bali hata vimezidi, lakini maarufu ni hivyo saba. Hichi tunachokisoma waweza ukamsikia mtu siku soma Qur'ani ukaona kama si hii, lakini hii ni hii. Hii yetu sisi ya Hafsi an Asim, huyu Hafsi huyu ambaye ndio tunaosoma Qur'ani kwa kutumia ulimi wake. Ilipofika siku ya kuondoka ulimwenguni, alikuwa dadake huko mbele yake. Dadake akawa yualia kwamba ndugu yangu huyu aondoka. Hafsi akamwambia, walia nini? Angalia pale, ameonyesha kando, waona kile kipembe? Mimi kile kipembe nimewahi kusoma Qur'ani na kuimaliza mara 8,000.
18,000 marra, mara 18,000, sio 8,000. Niliwahi kusoma Qur'ani pale na kuimaliza. Yani nina wasiwasi gani mimi? Sina wasiwasi. Wakati Qur'ani ndio ilikuwa mazoea yangu, mara 18,000 nyingi, mara 18,000 mtu amewahi kuisoma Qur'ani na kuihitimisha, ni mara nyingi sana. Kwa hana wasiwasi, amwambia dadake tulia. Yani ana imani kuwa mambo yake mazuri kwa sababu alikuwa na mazoea na kusoma nini? Qur'an. Haya ambayo tumeyazungumza ndugu zangu ni baadhi ya mifano tu, na mifano ni mingi, lakini lengo la mifano hii ni kuonesha kuwa Qur'ani yatufundisha tujibidiishe, zikifika siku zetu za kuondoka, tuondoke hali ya kuwa roho zetu zina utulivu, tusiondoke na huku roho zetu za dunda. Roho kudunda husababishwa na nini? Tulizungumza siku ile. Waondoka ilhali wajua mimi na madeni nadaiwa, duka lile pale nadaiwa, jirani yule pale kuna siku tuliteta, hapa nilifanya hivi. Yani yale mambo yalokuzunguka yanakufanya unakuwa na hofu kuwa mimi nenda kujibu nini kwa Mungu, na mambo ni kama haya, una wasiwasi. Roho kudunda sababishwa na nini? Waondoka ulimwenguni, lakini una watoto huku nyuma ambao haujawaelekeza katika njia ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mahali fulani pakisikiwa kuna mtu amekatwa, aliyemkata akiangaliwa ni mtoto wako. Mahala fulani pana mtu ameibiwa, akiangalia aliyemwibia nani? Mtoto wako. Mahala fulani kuna hivi, mtoto wako. Yani uenda kwa Mungu na huku moyo haujatulia, wadunda, wajua mimi kwenye watoto wangu nina maswali ya kumjibu Mungu kwa sababu sikuwatekelezea haki zao. Basi kama ambavyo roho kudunda kuna sababu, na roho kutulia pia kuna sababu, na miongoni mwa sababu ni hizi tutakazozitaja. Miongoni mwa sababu, kwanza kubwa yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kupatiliza katika huu umri mfupi tuliopewa. Huu umri tuliopewa ndugu zangu una maajabu sana. Kila ukiendelea kuishi wazidi kusahau kama umeishi. Ajabu ya huu umri. Yaani kila miaka ikisonga wazidi kuhesabu namba za miaka, lakini unayasahau masiku ya ile miaka. Kwa mfano sisi tuko 2018, si ndio? Tuko 2018 mwezi wa 5. Huu mwezi wa 5 si ulianza juzi? Sasa tukamilisha, leo tuko tarehe 29, si ndio hivyo? Tukamilisha. Lau tutakwambia kama unavyoijua tarehe ya leo ulivyoihifadhi, hebu tuambie na matendo uliotenda jana, matendo uliotenda juzi, matendo ya 28, matendo ya 29, matendo ya 26, matendo ya 25 mpaka tarehe 1 huu mwezi wa Mei, huwezi. Tayari tumeshasahau. Ikiwa mwezi mmoja tumesahau tuliyotenda ndani ya mwezi mmoja, vipi mwaka mzima? Je, tutakumbuka ya huu mwaka tukirudi Januari? Je, ya 2017? Kwa hiyo tunahesabu miaka, lakini tunayasahau tuliyoyatenda ndani ya hiyo miaka. Hivyo lao utamwambia mtu una miaka mingapi? Ah, mimi nina miaka 30. Hebu nielezee hii miaka 30 waikumbuka ilivyopita? Yaani waweza kuielezea siku moja moja ilikuwaje hivi? Ama waona kama umelala, ukiamka leo waambiwa una miaka 30, mtu atakwambia naona kama ninalala. Yaani naona kama mbe jana ndo nilikuwa na miaka, nilikuwa standard 4 school, alafu ninalala nikiamka naambiwa boss leo una miaka 30. Yaani siku zimepita bila kuzijua kwamba zimepita. Ndio yule mmoja ameandika asema, analhu wa ayyamuna tadhhabu, jamaa twapumbaa na ilhali siku zenda. Wanalabu wadahru la yalabu, twacheza lakini tujue ulimwengu ufanye nini? Au chezi hunu. Siku ikipita hairudi, Ikienda imepunguza kitu katika umri wako. Wanasema yasurru almar'u ma dhahaba layali, mwanadamu hufurahi siku zikienda. Natamani tarehe moja ifike, kwa sababu labda atapokea mshahara. Ataka hii 29 ishe haraka, kesho iishe, tarehe moja ingie, apokee haraka. Wanasema mtu hufurahi siku zikienda, amesahau. Wakana dhahabuhunna lahu dhahaba, amesahau kuwa siku zikienda na yeye ndio pia yafanya nini, yuaenda kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hiyo kupatiliza katika huu umri ambao tuusahau, tunaoyafanya si tumeyasahau, lakini Mwenyezi Mungu hajafanya nini? Hajasahau. Siku ya Kiyama tutakwenda kuyaona yote ya kila siku, ya kila dakika na ya kila sekunde tuliyofanya, tutakwenda kuyashuhudia. Sasa ili upate utulivu wa nafsi, inapofika siku yako ya kuondoka, fanya mambo mema. Haya tuliowataja huku nyuma, kuanzia Nabii Yaqub, Mtume Muhammad, Saidina Umar, Saidina Bilal na wengine wote tuliowataja. Ukitizama hawa walimwabudu Mungu kisawasawa. Ukimwabudu Mungu kisawasawa, kwa nini roho yako isitulie siku ya kuondoka? Kwa nini ikifika siku ya kufa ubabaike na wewe ulikuwa mtu wa Mungu? Lakini ukiwafanya kubambanya bambanya kama tunavyofanya sisi, mara waonekana, mara ushahepa. Ramadhani imeandama hii, mara tarawehe, kumi la kwanza kwa bidii, kumi la pili, kumi la mwisho lenye umuhimu, ndio tushapotea, tushachoka. Na hiyo Ramadhani yenyewe lao itaongezwa, lao kutakuwa na karatasi ya kutia saini iongezwe ama isiongezwe. Kwa hiyo karatasi zitatembezwa kila msikiti, sio? Tia saini yako yes ama no, yani kuna kura ya maoni. Ramadhani iongezwe miezi miwili, basi kura nyingi itakuwa no, kwamba Qur'ani isifanye, Ramadhani isifanye nini, isiongezwe. Manake hiyo moja tayari, lao kingelikuwa na uwezo ipunguzwe, pia wengine wangeshukuru kwamba imepunguzwa. Sasa huu utoro wetu tulionao katika hizi ibada, ibada zenyewe tuzifanya majongo majongo. Lazima ikifika siku ya kuondoka roho zetu zidunde, lazima ikifika siku ya kuondoka tubabaike, kwa sababu mambo yetu hayaeleweki eleweki. Kile kisa tunachokitoa chasemaje? Yule bwana mmoja katika swala, hiyo swali, na swala ndio ibada kubwa ambayo inarejeleleka mara kwa mara, maanake kwa siku iko mara ngapi? Mara tano. Katika zile arkanul Islam, zaka mpaka uwe na uwezo, swaumu hiyo ni Ramadhani mpaka Ramadhani, hija mpaka uwe na uwezo wa kufunga, shahada ni mara moja tushaslimu sisi, lakini swala ndio ambayo kila siku yajiregelelea kwa siku mara tano. Kwa hiyo swala ndio katika nguzo za Kiislamu yenye nguvu, maanake inafanyika kila siku. Sasa bwana yasali, mara akashtuka imamu yapiga salamu, asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum. Akainuka akamwambia imam, swala ya leo bado haijaswihi, tena kwa ukali, hii swala ya leo bado haijaswihi. Imamu akamuuliza kwa nini? Tumeswali vizuri rakaa nne. Amwambia kwa sababu tunapokuwa katika hii swala, mi kawaida yangu huwa naanza safari, yaani niko katika swala lakini niko safari, naanza kuelekea zangu Mombasa, nafika katikati nasalimia, yani hiyo toka Lamu, nafika maeneo ya Wito, kuna jamaa zangu nawasalimia, na uko ndani ya sala. Halafu nafika maeneo ya wapi, Malindi, nasalimia kidogo, nafika Mombasa, namalizia shughuli zangu pale, naregea. Nikifika hapa msikitini, huwa ndio wapiga salamu, kawaida yangu hiyo, yaani kuonesha safari yangu imetimu na swala iko sawa, ni hii safari yangu iende vizuri, iende vizuri, nifike Mombasa na nirejee. Leo sijafika hata Malindi, wewe ushapiga salamu, utaniambia vipi hiyo swala inkamilika? Yaani kipimo chake cha swala kwamba imeenda vizuri ni ile safari yake ya kwenda wapi? Kwenda Mombasa na kurejea. Yaani tunaingia katika ibada lakini kubambanya bambanya. Tunaingia katika ibada ambazo hatuzijui. Yaani tunaingia katika swala, na kwa hakika ukitaka tuchunguzane katika swala, wallahi swala tuiswali na hatuijui, tuiswali na hatuijui. Na bahati mbaya Ni iwe mtu ameishi mpaka amefikia utu uzima na bado hajui kuswali. Bahati mbaya yake iko katika mambo mawili. Kwanza, kuna umri mwingi umepotea, alikuwa akiswali na swala hamna kitu. Pili, bahati mbaya pili, huwa si rahisi kukubali kuambiwa. Kuona miaka yote mi naswali, wewe leo hujaoniambia mimi nilikuwa sijui kuswali. Hapana, najua. Sasa mtu pengine aone ni afadhali nibakie katika huu ujinga, nibakie hivi hivi, na kumbe wamwabudu Mwenyezi Mungu na ibada hakuna kitu. Utaandikiwa nini kama swala haijasihi? Uandikiwe nini? Sasa unaweza ukaona twaswali, lakini kumbe tufanya ibada ambazo ndani yake zina mapungufu. Sisi leo si twaona swala zetu ziko sampuli sampuli, kiasi cha kuwa imamu, Mungu asijalie, lakini siku hiyo imamu atokewe na udhuru ndani ya kibla, pengine apatwe na nini, anguke, avunjikiwe na udhu, imamu atoke, kutakuwa na balaa, yule wa nyuma kupita mbele. Siku hiyo tutaona vituko. Ni Mungu atustiri hivi hivi tu, imamu akipita atuswalisha mpaka swala ya Isha, akipita atuswalisha mpaka swala ya Isha, lakini siku swala imharibikie, udhu umetanguka, amepata na dharura kibinadamu, pengine ameanguka, tutaona balaa siku hiyo. Ndio utajua kuwa walioko nyuma. Mungu aendelee kutustiri jamaa. Lakini huenda tufanye ibada ambazo hatuna uhakika nazo. Ile siku wale watu watatu walipokuwa katika swala, katika kisa maarufu sana swala. Sasa kabla ile swala ilikuwa kumetolewa darsa zuri kwamba katika swala haifai kuzungumza, na darsa likaeleweka kwamba katika swala haifai kuzungumza. Sasa swala imeanza, yule imamu akakosea, na wote wale watu watatu wakajua kuwa huyo imamu ankosea, manake si kitu cha siri. Sasa yule wa kwanza akaona, akamnyoshea kidole kama ile hapo, lakini kusema hawezi kwa sababu darsa limesema kuzungumza katika swala haifai. Kwa hiyo ikamba kuonyesha kidole kama ile, yani yaumia ataka kumwambia, lakini hakuambiliki, imamu hapo. La pili akaona huyu asubirisha nini? Sasa mwambie ankosea. Yule wa pili mwambie amfanya nini? Kosea. Yule wa tatu akamwambia huyo, wewe umesahau bana, sasa hivi darsa tumeambiwa nini? Kuzungumza katika swala haifai bana. Kisha aendelee, yani amemkumbusha tu mwenzake. Yule kwanza yule akasema, shauri zenu, mimi ninanyosha kidole tu, sikusema lolote. Nani mwenye swala hapo? Hakuna. Kwa sababu, na huenda mambo kama haya ndugu zangu yako baadhi ya sehemu yanatokea, yani watu ahkamu salati hawazijui. Lakini tuko katika ulimwengu wa huzuni. Ukiamua wewe kama imam msikitini, ustadh ambaye kuna kichache Mungu amekujalia wajua, hebu ngoja niweke darsa kwa mfano la manake, tukisema tuitane madrasa hakuji mtu, madrasa za watoto wadogo siku hizi. Kisema wacha tuwekeane darsa msikitini, tutapatana sisi watu wazima tuelezane, atabakia yeye peke yake, kana kwamba sote twajua, kana kwamba kila kitu tumekisoma na tulihitimu, yani hatuna wasiwasi wote. Na hapo hapo utaona kuna matatizo ndani ya ibada zetu, kwani hatushuhudii hata kwenye kutoa sadaka, hatuoni siku hizi sadaka si zinaria. Mimi husema katika darsa zote na tutasema sadaka za siku hizi zinazokubaliwa nchache kuliko zisizokubaliwa. Zisizokubaliwa ndio nyingi, hasa za hawa viongozi wetu wanasiasa. Mtu atoa sadaka, lakini uliona wapi? Kwa mfano Ramadhani, Ramadhani sadaka ina thawabu mara nyingi. Mtume amesema afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadhan. Kama kuna sadaka bora, toa sadaka katika mwezi wa nini? Ramadhan. Ina thawabu nyingi sana kuliko mwezi mwingine. Lakini si wanatoa mavyakula? Zitatolewa vile vyakula bila kupigwa mapicha? Bila mapicha zitatoka? Hazitoki. Zitapigwa mapicha, zitawekwa huku, zitarushwa huku, manake muone mbunge wetu Ama MCA wetu yuwafanya, au sio? Yuwasaidia. Kwa hiyo ametoa kwa ajili ya Mungu, ama sisi tuone MCA wetu yuwafanya? Ametoa kwa ajili gani? Watu waone. Ukishatoa kwa ajili watu waone, sufuri. Hamna tena kitu ulichopata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sadaka umezitoa, alafu na thawabu katika zile sadaka ukupata. Zile sadaka tulizoambiwa na Mtume leo ziwapi? Za kutoa mkono wa kulia, wa kushoto usijue kwamba kulia umetoa, ziwapi leo? Anayetaka kutia katika kile kibengi cha msikiti ni ngumu kuja kutia wakati akiwa peke yake. Na nyie angalieni ya mambo, utaona mtu kama hivyo, watu wameketi msikitini, ndo atapita atakwenda pale katika kibengi yoingiza. Hatukatai hilo kwanza, tueleweke. Lakini lau angelipita wakati msikiti hauna watu aeke, ingelikuwa vizuri zaidi. Ingelikuwa vizuri zaidi, amejiepusha katika wasiwasi wa kila aina, amejiepusha kuliko wakati ambao msikiti umejaa watu, alafu pengine pesa yenyewe ni ile ya coin, akitia paka ile watu wote wajue ametoa, alafu wewe mwenye yuapita. Hatusemi asikubali ndugu zangu, mwenye kukubali Mwenyezi Mungu si sisi, lakini tuzungumzie ile kufanya kitu kwa uzuri na kutoka shakani. Kama hizi sadaka zingetolewa kwa siri ingekuwa vizuri zaidi. Kama ingelikuwa ukipeana peana kwa siri ingekuwa bora zaidi kuliko ufanye na watu wote waona, huenda ikawa mwisho upate kitu na kufanya ulifanya mwisho ikawa upate kitu. Ndio katika wakati ambao sisi tuko sasa. Hawa ambao roho zao huondoka na wametulia, roho zao yani wafa na mtu ana utulivu, ni kwa sababu walimwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa. Yani walifanya ile ibada ile ambayo Mungu yuaitaka hasa. Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu aliyokuwa akionekana kila baada ya salatu subhi kuna njia fulani yoifuata yotoka msikitini, ingawaje ile njia inapeleka shambani kwake. Kwa hiyo hufai kuwa na wasiwasi Abubakar yuenda wapi, labda yuenda shambani kwake. Lakini Sayyidina Umar akataka kumchunguza, huwa yuenda wapi? Atakajua. Akamchunguza, akaona kuna kijumba, fuata nyuma nyuma, kuna kijumba kidogo hivi cha udongo udongo, makuti makuti, kiko karibu kuvunjika. Saidina Abubakar huenda akaingia humo ndani, na akiingia humaliza zaidi ya nusu saa hivi, muda kidogo, alafu ndio yatoka. Saidina Umar akataka kujua huyu afanya nini mle ndani. Siku moja baada ya Abubakar kutoka, akaingia yeye. Akiingia ndani ile nyumba akakuta kizere kikongwe ndani ya ile nyumba, kiko peke yake, hakina mtu. Akamuuliza mama, huyu anayekuja hapa akiingia na kutoka nani? Yule mama akamwambia mimi simjui, lakini ni kijana mzuri. Hamjui, lakini ni kijana mzuri. Asema hivi, huyu kijana huja hapa, akaja kila siku baada ya wakati huo usubuhi huja akanisafishia nyumba. Yani Saidina Abubakar yuenda kufagia nyumba, Amirul Mu'minina huyo, akanisafishia nyumba, kama kuna vitu haviko sawa akanikia sawa, hata ikiwa kuna vyombo vya kuoshwa akanioshea, akanikidhia na mahitaji yangu ya hiyo siku, kisha ndo akatoka. Saidina Umar akamuuliza kwa muda gani sasa? Yule mama akamwambia zaidi ya miezi 6. Zaidi ya miezi 6 yuaja kila siku yanihudumia na simjui. Yani hata kumwambia mimi ndo Amirul Mu'minina, mimi ndio khalifatu Rasulillah, hajawahi kumwambia. Yuaja kama mtu wa kawaida amhudumie enda zake, kwa sababu yule mama akijua ni Amirul Mu'minin anaweza kumwambia usifanye hivyo. Ona matendo haya na mfano hayo ndio matendo ambayo uenda kuyapata kwa Mungu, kwa sababu umelifanya kati yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu, siri yako tu. Yale ambayo tuyafanya na tunataka tuonekane, haya matendo yana matatizo ndugu zangu, tuweza tukaenda tukayakosa mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tuwe na tahadhari. Shetani anaweza akakufuata kama anavyoelezea mwenye Taalimul Mutaallim, akakutengenezea shari, lakini ile shari akaipamba kwa mapambo ya kheri. Katika tabia za shetani aweza akakujilia akakwambia, una siku ngapi wewe hujasoma Qur'an? Umezidi.
Usome Qur'ani, Muislamu gani? Ukaona wajisutasuta moyoni, basi mimi sisome Qur'ani, hebu ngoja leo nisome. Ukitaka kuishika pale nyumbani, akupitia moyoni, anazunguka katika damu, anakwambia basi hapa ulisikia lini Qur'ani kasoma nyumbani? Kwanza naenda msikitini, utapata misafu ya msikitini kule mizuri mizuri. Imani yako yakwambia ninachokifanya ni kitu kizuri, kumbe sheitani ndani yake kuna shari amekusetia. Watoka nyumbani waja masjid, chukua udhu, hebu swali rakaa mbili kwanza, takuketi tu waona Allahu akbar. Siku hiyo waona siku yangu mimi enda vizuri, naamka na morali wa ibada. Ukimaliza kuswali rakaa mbili, akwambia haya, chukua kiti, kaa hapa kando kwenye dirisha hapo, asoma, ongeza sauti, muona fulani yupita, akuone. Sasa ile hiyo anza kukutoa sasa. Ulikuwa waweza kusoma Qur'ani nyumbani, ankuleta msikitini, na wote mambo mazuri msikitini, lakini mwisho yankuingiza katika kujionyesha. Ukifanya hivi hauna lolote ulilopata kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ili upate utulivu, hii ndio sirru tumanina. Ili upate utulivu ndugu yangu, siku ya kuondoka, hizi siku chache ulizopewa za kupumua, hizi siku chache ambazo tukikwambia uzihesabu ulizoziishi huzijui na umeziishi. Tukikwambia utuhesabie jana tu iliendaje, kila dakika katika siku ya jana, huwezi. Tuupatilizeni huu umri katika kumtii Mwenyezi Mungu, tuwe wale waja wenye akili waliosifiwa katika shairi, inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili. Talaqu dunya, wameipatia talaka hii dunia, wameona dunia ina kazi gani ba, wakaipa talaka. Lengo lao kuipa talaka nini? Wakhafu alfitana, waogopa fitna za dunia. Nadharu fiha, walitizama hii dunia. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipojua hii dunia aliyeko hai haishi humo, hata ukaishi mwisho wa kuisha utafanya nini? Utapelekwa kwa Mungu. Jaaluha lujja, walijalia dunia ni mfano wa mawimbi, yani dunia wakaichukulia ni kama mawimbi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kisha matendo mema wakayafanya ndiyo kama jahazi la kupitia katika hayo nini mawimbi. Kwa hiyo dunia wakaifanya si mahali pa kukaa, dunia mawimbi. Kitakachotuvusha katika haya mawimbi salama ni nini? Matendo mema. Wakafanya matendo mema ndiyo kama jahazi itawavusha katika hayo mawimbi, yani matendo mema yawavushe katika hii dunia yenye balaa na matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, ili kupatikane tumanina, miongoni mwa asrar za kupata utulivu wakati wa kuondoka ni tumtii Mwenyezi Mungu haki ya kumtii. Tuwe katika wale Mwenyezi Mungu aliowataja katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Tumche Mwenyezi Mungu na tutizame kesho twapeleka nini, kitu gani tuna nacho kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tumetembea miaka mingapi? Wataka utembee miaka mingapi wewe? Tumestarehe, wataka starehe gani? Wataka nini haswa upewe? Yani namna Mungu anavyotukirimu na namna sisi ambavyo hatumjali ni kama vile Mungu anatukosea vile. Ni kama Mungu anatukosea. Mwenyezi Mungu atuneemesha, atupa riziki, yutuangalia, tuishi maisha mazuri, alafu tumwasi. Hata ile kulipa wema kwa wema pia hatuna. Manake kiwema lao ni kulipa wema, basi wema anaotufanyia Mungu ilikuwa sisi tumwabudu wala tusichoke, lakini twalipa wema kwa uovu. Sisi tutakaniwa tupigwe makofi kwa sababu bado tumelala, ili tuzunduke tuamke. Tutakaniwa tutiwe vibati ndio turudi katika toa ya Mungu. Manake tunavyofanya ni ujinga. Mwenye akili hafanyi tufanyavyo sisi. Mwenye kuelewa lengo aloletewa hawezi kuenda mwendo tuendao sisi. Sisi twenda mwendo wa watu wasiojijua, twenda mwendo wa watu wasiojielewa. Wanaojielewa hawakuwa kama tulivyo sisi.
Wanaojijua hawakufanya kama tunavyofanya sisi. Tumepewa pumzi za bure. Au kuna mmoja katika sisi anayeweza kufanya moyo wake udunde, upije wakati Mungu atakapoamua kusimamisha? Yuko mwenye uwezo huo? Mungu ameamua kusimamisha moyo usipige tena, lakini kwa uwezo wako waweza kuufanya upige. Yaani kuna mmoja katika sisi ambao moyo wake wapiga kwa uhodari wake? Yuko? Kila mmoja moyo wake wapiga, hata hatujui hii mioyo yapiga vipi, hatuelewi kinachosababisha hii mioyo kupiga ni nini. Huyo aliotujalia hivyo ametujalia pumzi, tupumua raha, twalala usiku, wallahi hata chungu sikioni haingii, na huwa tundu zote za mwili ziko wazi, hata kupandwa na chungu waingie puani tufe, walala amka salama. Huyo anayetulinda katika hizi hali zote, ndugu zangu, nani? Ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sisi tumlipa nini kwa wema huo anaotufanyia? Hataki kikwetu lolote, ni abuduni tu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni abuduni tu basi, kila kitu niacheni mimi, mpaka riziki zenu nini nini. Ule bwana mmoja aliposikia darasa msikitini kwamba riziki hata ukaikimbia itakufuata, akasema mimi nitaka nijaribu nione kweli riziki ukiikimbia itakufuata. Akafunga safari, akaingia mwituni, yuikimbia riziki. Yeye ni atakaende mahali yeye tu, hakuna mtu, aone riziki itamjilia mpaka pale alipo. Yuko mwituni siku ya kwanza, hakuna riziki, hakula kitu. Akaona ati tuambua riziki ukikimbia itakufuata, mbona leo sikula kitu? Wakati ningelikuwa niko mjini kule na hangaika ningelipata chakula. Tumeambua riziki itakufuata, mbona haijanifuata? Siku ya pili hamna kitu. Siku ya tatu, lakini amesema sirudi mjini, taka nione riziki yamfuata mtu kweli. Siku ya nne, ile siku ya nne ikifika, akaanza kusikia sikia sauti za watu. Akaona mimi maadam nilisema riziki mpaka inifate, basi watu sitaki wanione. Yaani mimi nataka riziki inijilie yenyewe safari hii. Panda juu ya mti akajificha, manake riziki isimpate. Panda juu ya mti kule. Wale watu wanaokuja wako safari, kumbe na wao wamechoka, watafuta mahala pa kupumzika. Wakaona huu mti una kivuli kizuri, wakaketi chini ya ule mti ambao yule bwana yuko wapi? Yuko juu. Bwana yuko juu ya mti, aangalia watu wale pale chini. Mabwana akatoa vyakula, wakaanza kula. Na bwana juu aona wenzangu pale chini wala, na ana njaa nzuri ya siku tatu. Hiyo ya nne ajikaza, lakini wapi? Ajikaza, lakini wapi? Mate akaanza kumdondoka tu, tone la kwanza tu, tone la pili. Jamaa akaona hapana, haya matone lazima tujue yatoka wapi, sijekaa sumu ya nyoka hii tena yatona katika chakula si twala. Wakiangalia juu akamuona, wafanya nini hapo bwana? Wafanya nini? Shuka. Hataki kushuka, wakaamua kumfuata huko juu. Panda juu ya mti, utashuka kwa mboko, utashuka ama tutakucharaza, lazima ushuke chini. Wafanya nini juu ya mti huku? Wakimwangalia yule bwana ana njaa ya kisawasawa, wakamteremsha mpaka chini. We, hii njaa yote ya nini? Njoo tule. Bwana hataki kula na hajazungumza lolote. Njoo tule, hataki. Wakaona huyu hatuwezi mwacha afe, wakamshika kinguvu, wakaanza kumfungua mdomo sasa, utakula. Wakaanza kumlisha. Bwana akaangua kicheko kwa nguvu, alicheka kwa cheka. Wale wakaona kumbe yeye kucheka, si tumeona hata kuzungumza hajui, inaonekana yazungumza wachekeshwa na nini? Akamwambia bana, mimi kisa changu cha furahisha, mimi nilikuwa mmesema sitaki kupata riziki mpaka riziki inifuate. Yaani mimi kule nilikokuwa, niliposikia riziki yaweza kukufuata pale ulipo, nilisema nataka nifanye nione, na nimeamini ni kweli riziki ukiikimbia, maadam bado wewe uko hai, riziki yako unayo. Hata ukakosa kazi miaka 20, huna kazi, maadam bado wewe uko hai, riziki unayo. Ile siku ambayo uhai wako utaukosa, Ni kwa sababu riziki yako sasa imefanya nini? Imekatika. Hata kama ulikuwa wewe ndio rais, hata kama ulikuwa wewe ndio president, si kwamba ulikuwa huna mali, ni kwamba sasa riziki yako wewe rais imefanya nini? Imeisha. Utakwenda mbele za Mwenyezi Mungu Jalla Jalla. Kwa hiyo turudini kwa Mungu ndugu zangu, hapo ndio tutapata ule utulivu wa nafsi uliotajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema ya ayyatuha nafsul mutmainna. Sikiza vizuri ya maneno, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hapo ni baada ya kuwa tumemtii Mwenyezi Mungu kisawasawa, tumefanya anaomridhisha Mwenyezi Mungu, ndio zikifika siku zetu za kuondoka tutaambiwa, wewe nafsi uliotulia, nafsi uliotulia baada ya kumtii Mungu, nafsi uliotulia baada ya kuacha starehe za dunia kuelekea kwa Allah, nafsi uliotulia baada ya kuwa mtu wa Mungu, ndio siku yako ya kuondoka utaambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ndugu zangu Waislamu, leo ilikuwa twakamilisha tulichokianza katika darsa iliyotangulia, kuwa Qur'ani yatufundisha na Mtume ndivyo alivyokuwa, kuwa zikifika siku zetu za kuondoka tuwe na utulivu. Yaani tuwe tuondoka ulimwenguni na roho zetu zimefanya nini? Zimetulia. Utulivu wajaje? Utulivu waja baada ya kumtii Mwenyezi Mungu haki ya kumtii, baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu haki ya kumwabudu. Ndiyo ile siku ya kuondoka utaona roho yako imetulia, maanake wajua waenda sehemu nzuri. Basi insha Allahu Taala kesho tutaendelea mbele na kuzisoma tabia za Qur'ani. Haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake pamoja na dua zenu, na ikiwa tumekosa ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. La.